Biblia Maandiko Matakatifu, tuko kwa kitabu cha barua ya Paulo mtume kwa Tito, barua ya Paulo mtume kwa Tito sura ya kwanza. Utaratibu wa Mungu kwa makanisa. Paulo mtume wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa imani na wachaguliwa kwa Mungu na kwa kujua kwa kweli kunakopatana na utawa katika tumaini la uzima wa milele. Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi mbele ya nyakati za milele, lakini akafunua neno lake kwa nyakati zake katika mahubiri niliyowekewa amana kama amri ya Mungu Mwokozi wetu. Kwa Tito mwana wangu wa kweli katika imani tunayoshiriki, neema, rehema na salama zinazotoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa sababu hii nilikuacha katika Krete upate kutengeneza maneno yaliyobaki na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyoagiza. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto wanaoamini, wasioshitakiwa kuwa walevi wala wasiotii. Maana imempasa mwangalizi au mtu asiyeshitakiwa neno kama wakili wa Mungu asiwe mtu wa kujipendekeza mwenyewe, wala mwepesi kwa kukasirika, wala mlevi, wala mgomvi, wala mpenda fedha chafu, lakini awe mkaribishaji wageni, mpenda wema, mwenye akili, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kiasi, akishika neno la imani kama alivyofundishwa, aweze kuonya watu kwa mafundisho ya kweli na kuwashinda wenye kubishana naye. Kwa sababu kuna wengi wasiotii, wenye maneno ya bure na wadanganyifu zaidi wale wa tohara. Imepasa kuziba vinywa vyao wao wanaopindua nyumba nzima, wakifundisha maneno ambayo hayapaswi kwa ajili ya fedha chafu. Mtu wa kwao nabii lao wenyewe alisema, Wakrete ni waongo siku zote, nyama waovu, walafi wavivu. Ushuhuda huu ni kweli. Kwa sababu hii uwahamakie kwa ukali wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Wayuda na maagizo ya watu wanaogeuka na kuacha yaliyo ya kweli. Vitu vyote ni safi kwa walio safi, lakini kwa walio wachafu na wasioamini hapana kitu kilicho safi. Lakini hata akili zao na dhamiri zao zimekuwa chafu. Wanakiri ya kwamba wanajua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Ni wenye machukizo, wenye kuasi, na kila tendo njema hawafai. Sura ya pili. Lakini wewe sema maneno yanayopasa mafundisho ya kweli. Waume wazee wawe wenye kiasi, wenye upole, wenye akili, wazima katika imani, katika mapendo na katika uvumilivu. Na wanawake wazee vivyo hivyo wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kunywa mvinyo nyingi, lakini wenye kufundisha maneno mema, ili wafundishe wanawake vijana kupenda waume wao na kupenda watoto wao, na kuwa wenye akili na safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kutii waume wao wao wenyewe, kusudi neno la Mungu lisitukanwe. Na vijana vile vile waonye kuwa na akili katika maneno yote, ukijionyesha mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha kweli na utaratibu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa, ili yule mwenye ubishi apate haya, kwa sababu hana neno baya kusema juu yetu. Uonye watumwa kutii bwana zao na kuwapendeza katika maneno yote, wasio wenye ubishi, wasiibe, lakini wakionyesha uaminifu mwema wote, ili wapambe mafundisho ya Mungu Mwokozi wetu katika maneno yote. Kwa saa neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana, ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu wa sasa, tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu, atukomboe toka uovu wote na kujisafishia watu wake wawe mali yake mwenyewe, wenye bidii sana katika kazi njema. Sema maneno haya, onya na kuhamakia kwa nguvu zote, Hata mtu mmoja asikudharau. Sura ya 3. Ukumbushe watu kunyenyekea wenye kutawala na mamlaka na kutii, na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasitukane mtu, wasio wagomvi, wawe wapole, wakionyesha adabu yote kwa watu wote. Kwa sawa zamani sisi vile vile tulikuwa pasipo akili, wenye kuasi, tumedanganywa, tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na hasira, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wakati wema wa Mungu Mwokozi wetu na mapendo yake kwa watu yalipoonekana, si kwa sababu ya matendo na haki tuliyofanya, lakini kwa rehema yake alituokoa na kuosha kwa kuzaliwa mpya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alimwanga juu yetu kuzidi sana kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi kwa tumaini la uzima wa milele. Neno hili ni aminifu, nami ninataka useme maneno haya kwa nguvu, hata watu walioamini Mungu wakumbuke kudumu katika kazi nzuri. Maneno haya ni mazuri na yana faida kwa watu, lakini uepushe maulizo ya upumbavu na mambo ya vizazi na magomvi na mashindano juu ya sheria, kwa sababu hayana faida, nayo ni bure. Mtu mzushi nyuma ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili umkatae, ukijua ya kuwa mtu kama huyu amegeuka mbali naye anafanya dhambi, amejihukumu mwenyewe. Wakati nitakapotuma Artema kwako na Tikiko, jaribu sana kuja kwangu hata Nikopoli, kwa sababu nimekusudia kukaa kule kwa wakati wa baridi. Zenasi mwana sheria na Apolo wasafirishe vema, wasikose kitu. Watu wetu wajifunze kudumu katika matendo mema kwa kusaidia mahitaji, kusudi wasio hawana matunda. Watu wote walio pamoja nami wanakusalimu. Wasalimu wale ambao wanatupenda katika imani. Neema iwe nanyi wote.